Tukianza taarifa zetu, chama cha hakimiliki ya mziki cha Kenya MCSK kwa ushirikiano na kampuni ya Optiven kimeanzisha shindano la utunzi wa wimbo bora zaidi wa kuhamasisha umma kuhusu upanzi wa miti na manufaa yake kwa taifa. Shindano hilo limetangazwa na afisa mkuu mtendaji wa MCSK Daktari Ezekiel Mutua kwenye hafla ya upanzi wa miti eneo la Kathimani, kaunti ya Machakos, ambapo zaidi ya miti 1000 ilipandwa. Afisa mkuu mtendaji wa Optiven George Wachiuri alisema kwamba wimbo bora zaidi utatuzwa shilingi 50,000 kutambua mchango wake katika kuhimiza umma kukumbatia kampeni ya upanzi wa miti iliyozinduliwa rasmi Jumatatu na Rais William Ruto sikukuu ya likizo ya kitaifa.
From the nursery, either from Kefri.
Kwa mazishi mtu asizikwe bila kupanda mti. Na wale wanaenda weddings zote, panda mti. Ruracio, panda mti. Kamweretho, panda miti. Kuwa na maito, panda miti. Mahali pote tuko tupande miti, tuachieve target ya 15 billion trees. Mahali uko watoto wako wafunze kupanda miti.
Huu usiwe tu ni mjadala wa serikali, ili lisiwe ni shughuli ya serikali, iwe ni shughuli ya kila mwananchi, na tunataka wananchi wenyewe waimiliki. Na ndio maana nimesema hata mimi nitatoa zawadi kwa wanamuziki members wa MCSK ambao watatoa wimbo ama nyimbo ambazo zitahimiza upanzi na ukuzaji wa miti.